Mheshimiwa Gulamali kwa niaba ya Mheshimiwa Munde.
Anauliza, serikali ina mpango wa kujenga vyuo vya ufundi katika kila wilaya hapa nchini. Je, shirika lisilo la kiserikali linaweza kujenga chuo hicho katika kata ya Chuma, Chakola na makao makuu ya tarafa ya Manonga na kuikabidhi serikali? Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya anajibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Seif Hamis Said Gulamali, mbunge wa Manonga lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika lisilo la kiserikali linaweza kujenga chuo cha ufundi stadi katika kata ya Chuma cha Mkola, makao makuu ya tarafa ya Manonga na kuikabidhi serikali. Ili serikali iweze kupokea chuo hicho, ni vema kabla ya kuanza ujenzi mawasiliano yafanyike kati ya taasisi hiyo kupitia halmashauri ya wilaya ya Igunga na mamlaka ya ufundi stadi VETA ili kwa pamoja masuala yote ya kisheria yaweze kuzingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, B. Serikali inashauri kwamba wakati juhudi mbalimbali zinaendelea za kutafuta fedha na ufadhili wa kujenga vyuo hivyo vya wilaya, wananchi wa wilaya ya Igunga waendelee kutumia vyuo vya ufundi stadi vilivyopo mkoani Tabora ambavyo ni chuo cha VETA Tabora kilichopo mjini Tabora na Ulyankulu kilichopo wilayani Kaliua pamoja na chuo cha maendeleo ya wananchi FDC Nzega na vyuo vingine vilivyosajiliwa na mamlaka ya ufundi stadi.
Mheshimiwa Munde, jiandae. Mheshimiwa Mwalongo, jiandae Shoza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu ya naibu waziri ambayo hayaridhishi kabisa, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, haoni serikali kushindwa kumalizia majengo haya na kujibu majengo haya ni kuwavunja moyo wafadhili tuliowabembeleza na kuwaomba watujengee majengo haya? Swali la pili, wafadhili kujenga majengo na kuyamalizia au kutoyamalizia ni jambo la kawaida kabisa kwenye nchi yetu, na kwa kuwa serikali imesema kwamba haikufuata sheria wakati majengo yale yamesimamiwa na injinia wa halmashauri ya wilaya ya Igunga, je, Mheshimiwa Waziri haoni anawanyima haki wananchi wa Igunga kwa kukosa kuwa na VETA yao ambayo wameihangaikia kutafuta wafadhili bado tu kumalizia, lakini wanasema kwamba sheria haikufuatwa wakati injinia wa halmashauri ndio waliosimamia majengo haya?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Munde, mbunge wa viti maalum, la nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, nadhani hakunisikia vizuri katika jibu langu. Nimesema kwamba shirika linaweza likajenga chuo na kuikabidhi serikali, lakini kwa sababu katika swali la msingi haikuzungumzwa kwamba chuo hicho kimeshakamilika, na tunachosisitiza ni kwamba kwa sababu mwisho yote hicho chuo kitabidi kiendeshwe kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo. Ndio maana tunasisitiza ni vema kabla ya wadau wetu wa maendeleo kuanza kufanya shughuli ya ujenzi, ni vema kuwasiliana na taasisi husika ili kile wanachokifanya kiendane na viwango na kiweze kuwa na tija kwa maendeleo ya nchi yetu. Na vile vile sijasema kwamba wao wamejenga bila kufuata sheria. Katika jibu langu la msingi nilisema kwamba ni vema kabla ya kujenga yawe yanafanyika mawasiliano kupitia halmashauri na VETA ili kwa pamoja kuweza kuzingatia masuala ya kisheria. Kwa misingi hiyo, mimi ninachosema ni kwamba kwanza hicho chuo hatujakitembelea na hatuwezi kukiamuru kama ilivyo, lakini niseme tu kwamba nazidi kuwaomba wadau wa maendeleo wanapofanya shughuli yoyote ya kimaendeleo kuhusiana na wizara fulani, ni vema kushirikisha wizara husika ili kile kinachofanyika kiwe na tija, ili fedha zao zisipotee bila utaratibu ambao pengine usingekuwa lazima.
Asante Mheshimiwa Mwalongo, Mheshimiwa Shoza, Mheshimiwa Nassari.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa hitaji la vyuo vya ufundi kwenye nchi yetu liko juu sana na uwezo wa serikali unaonekana kwamba ni mdogo kuwezesha kujenga vyuo vya VETA nchi nzima kwa wakati mmoja, je, serikali iko tayari kutumia fursa tulizonazo kwenye shule zetu za sekondari kujenga karakana angalau kila shule ya sekondari karakana ya fani moja ili kuwezesha vijana wengi kupata elimu ya ufundi na kurejesha elimu ya ufundi shule za sekondari?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Mwalongo nadhani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kupitia sera yetu ya elimu na mafunzo ya ufundi ya mwaka 2014, wizara inaangalia kwa umakini uwezekano wa kuongeza nafasi za udahili kwa wanafunzi wa vyuo vya ufundi ili kuwezesha wanafunzi wengi zaidi kupata hizo fursa. Na kwa misingi hiyo kisera ni kwamba tungehitaji kuona mwanafunzi asome moja kwa moja mpaka kidato cha 4. Na kwa misingi hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo yanaangaliwa ili kwa tuone kwamba ni jinsi gani tutaweza kuangalia mafunzo ya kawaida na vile vile mafunzo ya ufundi ili kuwezesha fursa hizo kupatikana.
Asante Mheshimiwa Shoza. Mheshimiwa Nassari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona. Kwa kuwa tatizo lililoko Manonga linafanana kwa ukaribu kabisa na tatizo lililopo katika mkoa wa Songwe, na kwa kuzingatia kwamba mkoa wa Songwe ni mpya, lakini mpaka sasa wilaya za Mbozi, Ileje, Momba pamoja na Songwe hazina vyuo vya ufundi. Je, ni lini serikali itajenga vyuo vya ufundi katika wilaya hizo ili kuwasaidia vijana wa mkoa wa Songwe kuweza kuondokana na tatizo la ukosefu wa ajira?
Asante Mheshimiwa, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mnavyofahamu ni kwamba wilaya ya Songwe ni miongoni mwa maeneo ambayo yamo kwenye mpango. Nafahamu kuna kiwanja kilishatengwa eneo la makutano, kwa hiyo muda ukifika tutafanya hiyo shughuli ya ujenzi.
Asante Mheshimiwa Nassari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Na mimi kwa kifupi tu kwamba mwezi wa kwanza mwaka huu nilikuwa nchini Uswizi na kuna wadau nilizungumza nao na wakaonyesha nia kwamba wako tayari kutujengea chuo cha ufundi pale kwenye jimbo letu la Meru. Swali langu kwa wizara kwamba naomba commitment ya serikali kwamba wadau watakapokuja na watakapokuwa tayari kutujengea, nyie mtakuwa tayari kutusaidia utaalamu na vifaa pale ambapo chuo kitakamilika.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Nassari kama ifuatavyo. Na hilo naomba niunganishe na maeneo yote ambayo wamejenga vyuo vya VETA na kwa kutumia taasisi binafsi. Niseme tu kwamba katika kujenga vyuo vya ufundi kuna njia mbili ya kuviendesha. Kuna njia ya kwanza, watu wanajenga wenyewe na wanaendesha wenyewe katika sura zote za vifaa na walimu. Lakini kuna sura ya pili, kujenga na kuikabidhi serikali ili iweze kuviendesha. Sasa tatizo ninaloliona ni kwamba halmashauri zinashirikiana na wadau kujenga hivyo vyuo, lakini baadaye wanakuwa hawawezi kufikia mwafaka katika kupeleka walimu pamoja na vifaa. Kwa hiyo ni kuomba tu toka mwanzo, ni vema ushirikiano uanzie toka mwanzo ili tujue wadau watakao kuja kusaidia ujenzi wa chuo hicho wajibu wao utakuwa ni nini, na upande wa serikali wajibu wetu utakuwa ni nini, ili swala hilo litekelezwe kwa ukamilifu kama inavyostahili.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea mambo ya ndani ya nchi.